Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na mmea aina ya bay, yaani bay leaves tunaita. Mmea aina ya bay, scientific name inajulikana kama Laurus nobilis. Laurus nobilis au bay leaves, yaani majani ya mmea aina ya bay, mara nyingi ni mmea ambayo inatumika sana katika tiba na ina faida kubwa sana kiafya. Kwanza kabisa, inasaidia magonjwa ya moyo. Kama mtu una tatizo la pressure, basi ukitumia bay leaves au majani ya mmea aina ya bay utapata matokeo mazuri sana. Unaweza ukachemsha kidogo ukatumia nusu glasi asubuhi, mchana na jioni, utapata matokeo mazuri ndani ya siku 14 ya sasa na wiki mbili. Lakini faida yake namba mbili ni kwamba husaidia sana mafua na kifua. Kama una kifua au mafua sugu, basi ukitumia majani ya bay leaves itakusaidia sana kucontrol au kuweka mafua kuwa vizuri, na unaweza ukapona vizuri kabisa kama inavyoonekana kwenye video hapo. Lakini faida yake nyingine ni pamoja na kubalance sukari kwenye damu, blood sugar. Bay leaves ni nzuri sana kwa ugonjwa wa kisukari au diabetes. Unaweza ukachemsha ukatumia nusu glasi asubuhi na jioni chai yake, utapata matokeo mazuri. Lakini pia ni antioxidant, ni kiuasumu kizuri sana dhidi ya magonjwa nyemelezi na magonjwa mbalimbali ambayo yanatukumba au yanatunyemelea kila siku. Utakapotumia bay leaves basi utapata matokeo mazuri. Lakini faida nyingine pamoja na kutibu vidonda vya nje. Vidonda vya nje. Ukitumia bay leaves vizuri, yani unachukua ile chai yake unaoshia kidonda na mengine pia utakuwa unakunywa, itakusaidia sana kuponesha kidonda haraka sana. Lakini bay leaf pia husaidia matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, gastrointestinal system. Endapo utakuwa na desturi ya kutumia bay leaves au chai yake mara kwa mara kama inavyoonekana hapo, inaenda kukusaidia kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri na inaenda kukuepusha na magonjwa yaliyo mengi kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mfano, chakula kutoweza kumeng'enywa vizuri, tumbo kujaa gesi, vidonda vya tumbo, basi au upati choo vizuri, tumia bay leaves, itakusaidia sana kuweka huo mfumo kukaa vizuri. Bay leaves pia au majani ya bay pia inayo vitamins nzuri sana. Kwa mfano kama vitamini B6 au vitamini B6 inapatikana kwa wingi, lakini pia ina vitamini A, pia ina vitamini C, unaona, na ina vitamini B9 tunaita folate. Okay, na kwa siku ya leo ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua bay leaves faida zake. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.